Kuelezea masuala mbalimbali kuhusiana na mchezo wa kesho. Kwanza kabisa mageti, nikae katikati. Sawa jamani, ngoja nikae katikati hapo, sawa eh? Kwanza kabisa mageti kesho yatafunguliwa majira ya saa 5 kamili asubuhi, ambapo mashabiki wataruhusiwa kuanza kuingia uwanjani, na mipango yetu ni kuhakikisha mashabiki wanaingia kwa wakati, lakini wakati mchezo unakwenda kuanza mageti hayo yatakuwa yameshafungwa, kwa maana ya kwamba zoezi la kuingia uwanjani linatakiwa lifanyike kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 11 kamili pale mchezo utakapokuwa unaanza. Haya ni masuala ya kiusalama, na pia tunaamini kwamba kuna umuhimu mkubwa wa mashabiki kuingia uwanjani mapema, kwa sababu apart from mambo mengine yote, mdhamini mkuu wa ligi ametuandalia mambo mengi pale uwanjani. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuchelewa kuingia, kwa sababu ukiwa pale ndani hautojisikia vibaya. Kuna vitu vingi sana vitakuwa vinaendelea pale. Lakini kwenye mauzo ya tiketi, ningependa niwakumbushe kwamba kwenye eneo lile la uwanja hakutokuwa na mauzo yoyote yale ya tiketi. Tiketi zitauzwa mbali na uwanja. Siku ya mchezo si siku ya kuuza tiketi eneo la uwanja. Watu wote watakaoelekea kwenye eneo la uwanja ni wale ambao tayari wana tiketi kwa ajili ya kuingia uwanjani. Lakini tunapaswa pia tuziheshimu hadhi za tiketi zetu. Kama umekata tiketi ya mzunguko, basi nenda uwanjani kaketi kwenye kiti kilicho katika jukwaa la mzunguko. Kama una VIP hali kadhalika. Si busara kuhama kutoka jukwaa lenye hadhi ya tiketi moja kuhamia nyingine, kwa sababu jambo hilo limekuwa likiwafadhaisha watu wengi ambao wanaingia uwanjani wanakuta viti vimejaa, wanakuta sehemu ile ya kukaa wao hakuna tena nafasi. Si jambo jema, na sisi Watanzania hatujaumbwa hivyo. Lakini jambo la tano ambalo ningependa nilisisitize zaidi ni kwamba tumekuwa tukisisitiza sana mchezo wa kiungwana baina ya wachezaji, na leo hii mimi ningependa nitumie fursa hii kuwasisitiza mashabiki wawe waungwana jukwaani. Tofauti ya rangi za jezi zetu si sababu ya sisi kufarakana, kurushiana maneno, matusi na pia kugombana. Si sawa. Kwa hiyo tuwepo uwanjani pale tukiheshimiana, tukikumbuka kwamba sisi sote ni Watanzania na kwamba baada ya mchezo kumalizika maisha yanaendelea. Bahati nzuri wengi tunatoka kwenye maeneo yanayofanana, kwa hiyo hatuwezi kutenganishwa na mchezo mmoja. Ndugu zangu, kutakuwa na mkutano wa wanahabari baada ya kumalizika kwa mchezo, na mkutano huu utakwenda live moja kwa moja baada ya mchezo kumalizika. Wale watazamaji watakaokuwa wanashuhudia mchezo kupitia Azam TV watashuhudia mkutano huo, na kutakuwa na vipindi viwili katika mchezo wa kesho ambapo tutalazimika kusimama. Kwanza kabla ya kuanza mchezo tutakuwa na dakika moja ya maombolezo, kifo cha aliyekuwa rais wa zamani wa Kenya Mwai Kibaki. Lakini pia itakapotimu saa 12 na dakika 25 kama niko sahihi sana, huu utakuwa ni muda wa kufungulia. Kiswahili sanifu ni kufungulia, ndugu zangu, kufungulia, yes, kwamba muda ule sasa wale Waislamu ambao watakuwa wapo kwenye mfungo wa Ramadhan, basi muda ule mpira utasimama, wale wachezaji ambao watakuwa wamefunga basi wapate nafasi ya kuweka tende na maji, then watarejea kumalizia dakika zilizosalia. Mimi niwatakie maandalizi mema ya mchezo huo na niwatakie mchezo mwema. Kwa matokeo yoyote yale, basi tudumishe ustaarabu. Asanteni sana